ONTHECORNER.
Funga Yanga! Funga Yanga! Funga Yanga!
Unashabikia timu gani?
Timu ya Yanga. Timu ya Yanga, timu ya Yanga.
Unawapa asilimia ngapi Yanga?
100.
100. Unafananisha na timu gani klabu ya Simba?
Nafananisha na timu ambayo Mbao FC. Mbao FC.
Ya Mbao FC. Na timu gani?
Mbao FC.
Mbao FC. Ah, poa, asante. Poa.
Asante kwa.
Una lipi la kuambia wana Simba? Neno moja la kuambia.
Yanga, yani wana Simba napenda kwa kupambana na leo wabanane na Yanga kama walivyopambana na wale nini Waarabu. Waliopambana tano wakafungwa wao wakashinda moja, na leo wapambane na Yanga asifungwe.
Yanga tu tuwafananishe na Ndanda.
Yaani mimi nimejitoa kwa sababu ya Yanga kwenda kuishangilia Yanga na vitu tunavyoona hivi ni maandalizi kwa sababu naenda kuchukua mwali taifa. Mwarabu Mkongo kamshikashika. Mimi siende kumshika paka mafuta. Mimi naenda kuchukua moja kwa moja kabisa na mweka ndani, huyo ni mwali tayari. Kwa sababu tayari kitatoa posa na Mwarabu kamshindwa, kamtolea posho tena na Mkongo kamshindwa. Sasa mimi Yanga, mimi kama Yanga naenda kumchukua na mweka ndani mwali. Maana huyo ni mwali tayari, kishaandaliwa tayari.
Yanga nafananisha tu na watu wasiojua mpira.
Yanga tu kama kawaida, Yanga ile ile.
Unaamini uchawi?
Uchawi utoke wapi? Sio uchawi, si mpira uwanjani tu. Tunashinda zile zile.
Una lipi la kuambia wana Simba?
Wana Simba watulie tu, wasubiri adhabu wapate kipigo chao wapumzike.
Mimi kati ya timu zote sishabiki timu yoyote isipokuwa namshabikia mwanangu tu Ibrahim Ajibu.
Au sio? Yaani kwa maana kuwa ni Yanga.
Na mimi sio Yanga wala sio Simba. Ila ikatokea tu Ibrahim Ajibu kati ya goli nitanyanyuka napiga.
Tuna timu bora ambayo ni Simba Sports Club. Naweza nikatajia kikosi cha mangamizi. Kwanza nitaka watu wa Yanga wasikie yuko wapi kwanza, afu hii nianzie kutajia kikosi, maana kuna watu hapa wanasema sio shabiki wa Yanga, ni shabiki wa nini? Wa Ibrahim Ajibu. Sawa, leo atamkataa.
Ndani ya nyumba, ndani ya uwanja, popote vile, iwe kwa ndumba, iwe mpira mpirani, iwe miguuni, tatu muhimu, pointi tatu muhimu, magoli matatu muhimu. Jamani, ndo hayo tu.
Simba tunafananisha na timu gani ya mbele?
Ya mbele? TP Mazembe huko nani? Arsenali. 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 Arsenali ndo mpira wetu. Ndo mpira wetu. Mpira wa Simba sio wa Liverpool au wa nani. Huko Spain Barcelona. Ukija huko Arsenal ndo mpira wetu.
Yanga tuko kwenye winning mentality, timu yetu kisaikolojia iko vizuri. Simba wana tension la CAF nani African nani kwenye mashindano ya Afrika hayo klabu bingwa. Kwa concentration yao kubwa iko huko na wanaogopa kuwa na injuries kwa sababu wana mechi mbili zilizobakia. We hope Yanga sisi tutafanya vizuri. Simba wana vipolo vingi, sisi tuko juu ya uongozi wa ligi, kwa tuna advantage. Simba wataingia kama underdog leo.
Uchawi sio mpira bwana. Huwezi kuloga basi, yani hata uloge. Lazima ujue mpira ndio uchukue ubingwa ndio ushinde.
Mwanangu leo sijui nirudishe zile za hali za kule. Naamini 5-4 zinapatikana. Alafu mapema tu.
Yeye anazungumzia.
Umesemaje vile?
Yanga anaipa 80% ya kushinda.
Unasikia? Kwa Simba anaipa 20%.
Yaani hayo maneno kama maneno kwenye kanga tu, umeona bwana? Yaani kumchinja Yanga kama kawaida. Yanga sasa ni chambuzi ambacho hakina uwezo wa kubeba mzigo.
Kwako brother imekaaje?
Sawa, kichwa cha mbuzi lakini kina uwezo wake fulani. Kwa hiyo naamini kabisa hawa hawana uwezo wa kutufunga sisi.
Kwa ya Simba wanatumia sana uchawi. Brother kwako imekaaje? Umesema kuwa Simba anatumia uchawi.
Huo ni mtazamo wake. Unaona bwana, Simba ni kikosi kipana ambacho kina uwezo wa kufanya jambo lolote ile. Kwa mfano wenyewe ambao umeona juzi hapo tumemchinja Mwarabu. Kwa hiyo tuna asilimia zote za kufanya vizuri.
Kwanza tulifungwa 5.
Mara kwanza tulifungwa 5, ni kawaida ya mchezo. Sababu haikuandikwa kwenye msahafu wa Biblia kwamba bwana Simba atashinda mechi zote.
Nataka nikupe nafasi moja. Wewe klabu ya Yanga unaifananisha na timu gani?
Klabu ya Yanga mimi naifananisha ni klabu nzuri kwa kweli, ni klabu nzuri na wachezaji wazuri, lakini tumewazidi kiuwezo. Kwa mwaka huu tumewazidi uwezo.
Nataka uifananishe na timu yoyote ambayo ya hapa Tanzania au England huko.
Kwa hapa Tanzania na sasa naifananisha na Lipuli.
Kwako brother, klabu ya Simba unaifananisha na timu gani?
Mimi klabu ya Simba naifananisha ni kwamba ni timu ambayo yani ina uwezo lakini sio uwezo wa kushindana na Yanga. Wale uwezo wao tuseme upo kwenye magazeti lakini sio kwenye kimpira. Kimpira Yanga iko vizuri. Sasa ukiangalia timu yenyewe ni timu kongwe, afu sisi tumeanza mwaka 30 huko. Kwa hiyo wamekuja ni wadogo zetu tu. Kwa hiyo hawezi kushinda pale mechi kama hii. Moja.
Tunafunga magoli mangapi?
Tunafunga moja tu hao.
Moja.
Moja tu.
Bro.
Ushindi mzuri kabisa leo tunashinda goli 2-0.
Goli 2-0.
Goli 2-0.
Ah, basi sawa. Neno moja la kuambia wana Yanga au la kumwambia mshikaji hapa ambaye ameipondea klabu ya Simba.
Mimi nachomwambia tu kwamba mpira dakika 90, lakini ajue kwamba kipigo kiko pale pale.
Kipigo kiko pale pale. Umemsikia mzee akwambia kipigo kipo pale pale.
Nimemsikia. Hawana uwezo wa kutupiga sisi hao. Hata siku moja hawana uwezo.
Ndio mchezo wenyewe utachezeka au sio? Safi bana, hao walikuwa ni mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na Yanga, na tumeona kuwa maelezo yao na maoni yao katika mchezo wa leo. Hii hapa ni Cheni TV. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini kuwa kwanza kupakua application yetu kupitia Play Store ili kuwa kwanza kabisa kupata notifications zote. Hii hapa ni On The Corner kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Ni Yusuf Wali, behind the camera ni Medios. Ciao.
On the Corner.